Bwana Yesu asifiwe. Wakazi wa Temeke, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumekuja kupa chakula cha uzima wa milele. Najua kwamba wengi mnapenda mafundisho ya kubarikiwa, wengi mnapenda tubarikiwe, lakini sisi tunakwambia hapana, kwa sababu namna tunavyokutazama tunakuona kwamba bado una mambo magumu wewe kushinda, una mambo mazito unahitaji kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mzigo uliokusumbua na huna pa kupeleka, mzigo umekulemea, unataka utue, lakini sasa leo tumekuja kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Methali ile sura ya kwanza na mstari wa 7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukija kusoma katika kitabu cha Hosea ile 6:6 inasema kwamba nataka fadhili wala si sadaka na kumjua Mungu. Mungu anataka kumjua wala si sadaka yako. Haleluya. Mungu anataka kumjua wala si sadaka yako. Mungu anataka umjue wala si sadaka yako. Mungu hataki sadaka yako. Mungu anataka umjue kwanza. Mungu anataka uache umalaya unaofanya. Mungu anataka uache ushoga unaofanya. Mungu anataka uache kusagana. Mungu anataka ufiraji uache. Mungu anataka uache mabaya. Jitakaseni, jiosheni, kisha njoo tusemezane. Japo dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Najua kwamba huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu. Mungu sio kwamba mtu anakuja hapa hivi mhubiri anakuambia kwamba toa ubarikiwe, huu ni mwaka kwenda kuinuka kiuchumi. Hapana, Mungu hawezi kubariki kwa namna hiyo. Mungu sio muhuni, wala Mungu sio kubeti. Mungu sio kubeti. Mungu anahitaji uache mabaya. Mungu anahitaji uache mabaya, uache ufiraji, uache masuala ya ushoga, kisha njoo tusemezane. Japo dhambi zako nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Leo hii tuna vijana hapa hivi ni mateja, tuna vijana hapa hivi ni mateja. Mungu anahitaji utakaswe, uache mabaya, uache masuala ya usagaji. Mungu huyo ndio Mungu. Kisha njoo tusemezane, japo dhambi zako nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Sasa leo nimekuja kuonyesha kwamba wanadamu, inawezekana ukaishi maisha ambayo sio kufanya umalaya, ukachana kiu ya kutamani wanaume, ukachana kiu ya kutamani wanaume wa watu, ukachana kiu ya kutamani wake za watu. Hiyo inawezekana kabisa. Mtu wa Mungu, amini ya kwamba Yesu alisema kwamba mzigo wako uliobeba ni mkubwa, mzigo wako ni mgumu, njoo ukaibebe nira yake ni laini. Haleluya. Nira uliyoibeba uliyoivaa ni mgumu. Yesu anahitaji ukavae nira yake. Nira yake ni laini. Mzigo uliobeba ni mzito, huna pa kupeleka. Lakini asubuhi ya leo tumesogea hapa hivi katika makazi yenu hapa hivi, tumekuja kuambia kwamba mwanadamu, inawezekana ukaishi maisha ambayo ya kwamba kila mmoja ya kufurahia. Inawezekana ukaishi maisha kila mmoja ya kufurahia, hata watoto wao ya kufurahia. Leo hii tuna wazazi hapa ni hovyo kweli. Tuna wazazi hata mtoto hawezi kumtambulisha mzazi wake akasema ni mtoto huyu ni babangu ama huyu ni mamangu, kwa sababu kizazi kilichoharibika. Acha nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa ni mzazi ni hovyo, ukiwa ni mzazi ambaye hujiheshimu, usije ukatamani kwamba watu watakuheshimu ama watoto wako watakupenda kama ilivyotakiwa kuwa, ama watoto wako watakupa heshima kama ilivyotakiwa kuwa. Lakini Biblia inaniambia kwamba Bwana asipolinda mji alinda anafanya kazi bure. Bwana asipojenga mji ajenga anafanya kazi bure. Familia yako ikabidhi Mungu, ndoa yako mkabidhi Mungu, watoto wako wakabidhi Mungu. Haleluya. Leo hii tuna kizazi kilichoharibika, kizazi cha hovyo, na watumishi wa Mungu wamekaza na kusema tu ubarikiwe. Huu ni mwaka wa kwenda kuinuka kiuchumi, ni mwaka wa kwenda kupokea gari. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Huyo mchungaji unampa hela keshi, alafu wewe anakuombea katika ulimwengu wa roho, na wewe unasema kwamba anapokea, unapokea hewa. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Acha nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inaniambia kwamba jiosheni, jitakaseni, kisha njoni tusemezane. Japo dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Na ndio maana leo hii tuna kizazi ama tuna watu ambao tunajua kwamba ni watu wa heshima, ni watu kweli, tunaona kwamba machoni kwetu tunaona ni watu wa heshima, lakini ukija kuwatazama namna ya kutenda, namna ya kuja kuamua ndani ya familia, hata katika kwenye uongozi, tuchukue mfano mdogo sana, utazikani mwenyekiti wako hapa hivi soko ama ni kiongozi wako anakuongoza, lakini unakuja kumwona ni mtu anayependa zinaa, hata maamuzi yake anakuja kuamua na amua ovyo. Haleluya. Sasa Biblia inaniambia kwamba mjue Mungu wako. Biblia inaniambia mjue Mungu wako.
Sasa zinaa imetawala watu, zinaa imeumiza watu, zinaa imeumiza watu, imekosesha mpaka akili. Leo hii tuna watu ambao hawana akili, lakini ukiona anatembea unamwona ana akili. Ndio Biblia inaniambia kwamba wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Sasa leo nimekuja kuambia kwamba inawezekana ukaishi maisha ambayo ya kwamba kila mmoja yakufurahia, utaweza ukapendezesha na damu na Mungu. Inawezekana mtu wa Mungu leo hii, angalia hata kizazi tulicho nacho, hata ambao tunajua kwamba ni viongozi wetu, ni kweli tunajua ni viongozi wetu, ni kweli, lakini akili hawana. Ni kwa nini huna akili? Kwa sababu ya zinaa. Ukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 6 na mstari wa 32 inasema kwamba zinaa na mwanamke hana akili hata moja, huna akili hata moja.
Hata moja.
Sasa wanadamu ameenda mbali sana. Kama huyo zinaa na mwanamke hana akili hata moja, sasa mwanadamu anaenda kuwa na mwanamume mwenzake, anaenda kuzini na mwanamume mwenzake, unategemea huyo mtu atakuwa na akili?
Hawezi kuwa nazo.
Azinaa na mwanamke hana akili hata moja, lakini huyo mwanadamu ameenda mbali sana, ameenda kuzini na mwanamume mwenzake. Haleluya.
Amen, amen.
Biblia inaniambia kwamba zinaa na mwanamke hana akili kabisa hata moja, hana hata ile serusi. Na ndio watu tuko nao, ndio kizazi tulicho nacho, kizazi cha hovyo. Hata mashuleni huko ukienda, kuna watoto wanatembea wamevaa pampasi, pampasi.
Wapo.
Biblia inaniambia kwamba wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Unajua kwamba unapeleka mtoto wako, ni kweli anaenda kusoma shule ya gharama, ni kweli unalipa ada kubwa sana, ukitegemea kwamba mwanao atakuja kusaidia baadaye, alafu litoto linakuja limevaa pampasi. Ndio maana leo hii tuna wazazi, kila mzazi ukija kutazama, kija kusimulia, ana ugonjwa presha, ana kisukari, madonda ya tumbo, kwa sababu ya mawazo. Watoto wamekuwa ni mashoga. Biblia inaniambia kwamba Bwana asipojenga mji ajenga anafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji alinda anafanya kazi bure. Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Acha niwaambie watu wa Mungu, mimi nimekuja kuhubiria injili ya kweli. Huenda hata siku nyingine hautakuja kuisikia. Utakuwa unasikia kwamba toa ubarikiwe, huu ni mwaka kwenda kuinuka kiuchumi. Alafu anaenda kuacha na zini kama mbwa. Anaenda kuacha unaenda kufanya zinaa. Anaenda kuacha unafanya ushoga. Anaenda kuacha wewe ni tamaa ya zinaa. Waliyempokea Mungu, Mungu aliyewasaidia waliacha ubaya wote. Mungu aliyewasaidia waliachana kila umalaya. Mungu aliyewasaidia waliachana ushoga. Mungu aliyewasaidia waliachana masuala ya usagaji. Sasa wewe unasema kwamba mimi naenda kanisani, kweli mimi ni cha Mungu, kweli mimi naenda msikitini, lakini mbona Mungu wako amekuacha kwa kawaida? Haleluya. Mungu acha amekuacha kwa kawaida. Zina amekuacha mbaya kwenye utosi, mbaya kwenye nyayo. Unasema kwamba mimi naenda kanisani, unaenda na fungu la kumi, mbona Mungu hajakusaidia? Mungu gani anakuacha kuwa zezeta hivyo? Mungu gani anakuacha kuwa msukule hivyo? Mungu gani huyo? Waliyepokea Mungu hakubaki kuwa kama ulivyo, hawakubaki kuacha kuwa na unakuwa na mawazo mabaya. Ukiona kibinti wewe mawazo yako yanakutuma kwamba uende kazini naye. Ukiona mama pale amepita, wewe mawazo yako yanakutuma kwenda kuzini. Ukija kuangalia pa vijana, hata ukimuuliza kila moja moja hapa hivi, umuulize wewe bwana unawaza nini? Ama stori zao ni nini kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaondoka kwenda nyumbani? Utakuta anachokiwaza ni zinaa tu. Anakuambia pale nimeona kuna tako fulani limepita, kuna kalio moja nimeona limepita, kwa sababu ndio mawazo yaliyokujaa. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Hakuna kijana hapa hivi anayewaza neno jema, neno jema, zinaa. Na watu sasa hivi jinsi walivyo, shetani alivyokuja kufanya, amekuja kuaminisha watu ya kwamba kweli hiki ndio kitu kizuri ambacho amewaletea. Ndio maana leo hii kuna nguo za ndani zinauzwa, zimetuna hapa hivi, hizo nguo zinauzwa, nguo za ndani chupi wanauza. Ndio shetani mfumo aliotumia kuja kupromote ya kamata vijana, kwa sababu anajua wewe kijana akili zako zinaweza masuala ya zinaa, wewe bodaboda akili zako zinaweza zinaa, ili kukamata vizuri lazima kuletea fasheni kama hiyo, na unajua kwamba mambo ndio haya, maisha ndio haya. Acha nikwambie mtu wa Mungu. Haleluya. Yes.
Amen, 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 amen.
Yes.
Sema Amen.
Nataka nikwambie kwamba shetani alivyokuja kupromoti ama amekuletea nguo ambazo unasema kwamba ni masuala ya kisasa, hizo nguo za chupi zimekaa zimetuna hapa hivi mbele. Ukimkuta amevaa kile kinguo cha kualia, anapita unasema kwamba mzigo umejaa hapa hivi, kumbe ni chupi iliyotuna pale hivi mbele. Kuna nguo zingine zimekuja zimejaa makalio, ile nguo inakuwa na pumzi imejaa, akitembea vijana wanapagawa, wanahangaika, wanahangaika na kukamata vizuri. Tafuta pesa kisha mpelekee.
Haleluya! Ndio kazi ya shetani, ndio kazi ya shetani. Sasa mimi nataka kwamba Mungu wako anataka uache uovu wako. Yes. Mungu anataka uache mabaya yaliyokujaa. Mungu anataka uache moyo wa zinaa. Kisha njoni tusemezane, japo dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu haijalishi kwamba umefanya ubaya kila namna. Mungu haoni kwamba umemwaga damu. Mungu haoni kwamba wewe ni shoga, haoni wewe ni mfiraji, haoni wewe una kile kutamani na wenzako. Mungu anataka uache ubaya wako wote, kisha njoni tusemezane. Jiosheni, jitakaseni, kisha njoni tusemezane. Haleluya. Utakuwa unasikia kwamba tu ubarikiwe. Na Biblia inaniambia kusoma katika kitabu cha Amosi, inasema kwamba itafikia, kuna muda utafika mtakuwa na njaa, na hiyo njaa sio ya chakula cha mwili, itakuwa ni njaa ya neno la Mungu, ya neno la Mungu. Leo hii tegemea mtu atakuja kuhubiria hapa hivi kuambia cha dhambi, utasikia na kuambia toba, barikiwe mtu wa Mungu, huu ni mwaka wa kwenda kuinuka, Mungu atakubariki, nitakuombea biashara yako, nitakuombea kiuchumi. Watu wa Mungu, hii dunia ni pana, hii dunia ni pana, dunia ina mambo mengi sana. Nataka nikwambia kwamba hata hiyo sadaka unajua kwamba nampelekea Mungu, hiyo sadaka unampa mtu anaenda kula na anakuacha bado unaenda kuteseka, mateso yako pale pale. Na tuna watu ambao wanasema kwamba ni cha Mungu, lakini maradhi bado yanawasumbua, bado pressure iko pale pale, bado kisukari kiko pale pale. Sasa Mungu gani aliyembeba? Mbona aliyembeba Mungu akubaki kuwa hivyo ovyo hivyo kama ulivyo ovyo? Haleluya, haleluya. Ukienda makanisani unasikia nakwambia kwamba huu ni mchango, huu ni mchango wa kupeleka injili mbele. Sadaka inatolewa mara 10 ndani ya madhabahu, lakini Mungu anakuambia kwamba acha ubaya wako, acha ubaya wako. Kitu cha kwanza mwili, ukisoma katika kitabu cha Rumi 12 inasema kwamba toeni miili yenu kwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Toeni miili yenu kwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Si utoe sadaka, utoe mwili wako kwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Mungu anataka utoe mwili wako. Mungu anataka uchukue hatua kuanzia leo, uanze kumtumikia, uanze kupinga ubaya. Ukiona kijana anakuja kushawishi, unamwambia pana, huu ni ubaya, hii ni dhambi, kwa sababu imeandikwa katika kile kitabu cha Timotheo inasema kwamba dhambi zote zikabili, lakini kimbie zinaa. Haleluya, ikimbie zinaa, ikimbie zinaa. Leo hii tuna watu ambao ni ovyo kabisa, ambao unajua kwamba ni watu wa heshima, wako tayari kumwaga damu, wako tayari kuwa mtu ili apate kitu fulani, ili akae sehemu fulani, yuko tayari kabisa kumwaga damu. Kizazi cha ovyo kilichoharibika kwa sababu ya pesa, kiko tayari kipate pesa kwa sababu kifanikishe kumwaga damu ya mtu. Kizazi tulichonacho cha ovyo. Lakini ukija kuangalia sababu mpaka hicho kizazi kinakuwa hivyo ni wahubiri, wachungaji na mashehe na mitume na mastazi wameiharibu taifa, wameharibu dunia kwa sababu wameacha wajibu wao kukemea dhambi, kukemea watu. Watu leo hii mtu anaenda kanisani na anafika kabisa, anatoa sadaka, anatoa sadaka, anasema anatoa fungu la 10. Kitu lenyewe ni hizi, limetoka kwa kuiba, limetoka kuzumu wa mtu, limetoka kuua, alafu ninalipwa pesa, alafu nasema nenda Mungu amenibariki. Hakuna Mungu kubariki hivyo, una mapepo, una mapepo. Leo hii ndio kizazi tulicho nacho, kiko tayari kufanya neno lolote lile, kiue mtu, kifanye nini ili kifanikishe jambo lake, kwa sababu Biblia imesema kwamba shida ya mabaya ukipenda fedha. Ukipenda fedha ni lazima utatokea pabaya. Ukipenda fedha utakuwa shoga. Ukipenda fedha utakuwa kwenda kusagana. Ukipenda fedha ni lazima utatokea pabaya, kwa sababu imeandikwa ya kwamba shida ya mabaya ukipenda fedha. Haleluya! Shina la mabaya ni kupenda fedha. Mwanadamu ukipenda sana fedha ni lazima utatokea pabaya. Hata juzi hapa hivi tuliona kwamba Diamond alienda kwa P Diddy kule hivi, P Diddy akampididi sawa sawa. Alipokuja Tanzania akasema kwamba nina shauku ya kuwa tajiri wa kwanza kidunia, kwa sababu shina la mabaya ni kupenda fedha. Acha nikwambie mwanadamu, ukipenda fedha uko tayari utaua hata mtoto wako. Ukipenda fedha utalala hata mama yako ili upate fedha. Haleluya. Shina la mabaya ni kupenda fedha. Ndio kizazi tulicho nacho, kizazi kilichoharibika. Na watu wanaona ni sawa kabisa, na watu mnakaa mnaishi nao mnakuwa nao vizuri kabisa na mmeridhika kabisa, na nyinyi mnajiita kwamba mimi ni cha Mungu, ni kweli unashika Biblia unaenda kanisani. Lakini ukija kuangalia mtu anaenda kanisani, tabia zake ziko vile vile, kinaenda kanisani lakini kinatembea uchi. Mmebeba Mungu gani huyo mchafu? Mungu gani huyo mchafu? Mungu umemfanya kama vile shangazi, Mungu umemfanya kama vile bibi. Mungu gani huyo? Na Biblia inaniambia kwamba Dunia kuvunjika imeshavunjika sana, dunia kutikisika imetikisika sana, na itaanguka kwa sababu ya mzigo wa dhambi umelemea. Haleluya! Kwa sababu ya mzigo wa dhambi umelemea, mzigo wa dhambi umelemea dunia. Watu wanaowacha kuona lakini hawaoni, wana masikio kusikia lakini hawasikii. Mnataka muone dalili gani? Kitu gani mnataka mkione? Ishara gani? Vile vyote ambavyo vimetabiriwa leo tunaviona, ndio maisha tunayaishi. Mnataka muone kitu gani? Walisema kwamba atakuja manabii wa uongo, tuko nao, tunaishi nao. Haleluya! Tuone ishara gani tujue kwamba hizi ni nyakati za hatari? Tuone kitu gani? Mnataka Mungu aonyeshe kitu gani? Lakini wanadamu mko bize kutafuta fedha. Leo hii tuna watu hapa hivi, ni kweli wanaenda kanisani kabisa, sio kwamba hawaendi, wanaenda kanisani kabisa. Ni kweli misikitini wanaingia mara kwa mara, sio kwamba haendi. Kweli mnaenda misikitini, mbona tabia zenu ziko vile vile? Mbona mashoga na wenyewe wanaenda kanisani? Nataka niwajulishe kitu kimoja, hata shetani anafanya ibada, anajua anamfanyia Mungu ibada. Nataka niwajulishe kwamba shetani anafanya ibada na anajua anamfanyia Mungu ibada. Shetani anamfanyia Mungu ibada, anafanya ibada, anajua kwamba anamfanyia Mungu ibada. Haleluya! Sasa Biblia inaniambia kwamba zipimeni hizo roho, hizo roho zinatoka na Mungu, zipimeni hizo roho. Haleluya! Acha niwaambie watu wa Mungu, mrudie Bwana Mungu wako siku za ujana wako, kabla siku za hatari hazijaja. Kuna siku zinakuja za hatari, kuna siku zinakuja hautakuwa na muda wa kwenda kutubu. Utatamani utubu, hautakuja kutubu. Mimi nataka niwajulisha kwamba Yesu kuna mahali alikuwa anaenda kuhubiri, kuna mahali alikuwa anaenda kutoa mafundisho, mpaka watu wanashangaa, wanasema mbona unatuhukumu? Hata hapa hivi ninavyokuambia kwamba acha ubaya, acha kuzini kama mbwa, kwa sababu ya mwanadamu asili yako ni Mungu, wewe umetokana na Mungu, wewe ujawa kizazi cha mbwa. Leo mwanadamu anaishi maisha ya mbwa, anakaa na zini zini kama mbwa. Tena tumemzidi mbwa, kwa sababu mbwa hajawahi kumfia mbwa mwenzake nyuma, hajawahi kumwingilia nyuma ya maumbile. Leo mwanadamu yuko tayari kwenda kula na mwenzake.
Ndio, ndio.
Wanadamu hao unavyoona, kuna mwingine ameoa mke wake anaenda kuzini kwenye mavi, mke wake kabisa. Kizazi kilichoharibika, kizazi cha hovyo, kizazi cha hovyo. Acha mabaya, kisha njoni tusemezane. Japo dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu anataka uache mabaya. Mungu anataka ujitakase, ujioshe. Mungu anakutaka mwanadamu, Mungu anakupenda. Lakini utakuja kuangalia mtu anakuambia kwamba Mungu mimi ameniacha. Ni kwa kiasi natoa sadaka, lakini mbona mimi Mungu hanioni? Mbona maisha yangu yako hivi, maisha yangu yanavurugika? Acha nikwambie mtu wa Mungu, watu wangu wanakosa kwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anataka umjue kuliko sadaka unayokwenda kutoa. Mungu anataka umjue kuliko sadaka unayokwenda kutoa. Mimi nataka niwaambie kwamba katika watu wa Mungu waliopo sasa hivi wengi ni matapeli na ni majambazi. Ni matapeli na ni majambazi. Ikija kutokea mtu yeyote mwenye akili timamu akawa ni rais, hao wote natakiwa kama wawekwe ndani, ikiwezekana hata wanyongwe, kwa sababu amepoteza kizazi na kizazi. Leo hii kizazi ni hovyo, hatuna kizazi kilicho bora. Ukienda mashuleni watu ni hovyo, ukija viongozi wanaotuongoza ni hovyo, ukija wanatuongoza hapa hivi ni hovyo, ukija wazazi kwenye ndani ya familia ni hovyo. Hakuna mtu aliye bora kwa sababu ya kizazi kilichoharibika, kwa sababu ya zinaa na ushoga na usherati. Haleluya.
Haleluya, haleluya.